Regional Overseer, baba wetu maaskofu walio hapa, gavana wetu Cecily Mbarire, seneta wetu Mundigi ambaye anapatikana, Double N Mukunji Karemba na MCAs, Wakristiano hapa Manyatta. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Manyatta mũrĩ aro? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana maaskofu, mtusamehe kwa sababu tuliomba tuko na haraka. Nyinyi kama wazazi wetu wa kanisa mkatii, mkachukua muda mrefu mfupi sana. Hao sasa viongozi wamechukua 4 times ile time kanisa imechukua. Lakini sasa unajua hao viongozi wakipata nafasi, wakipata hii microphone, sijui ni nini nashika hao. Sasa mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu tuko na sherehe kubwa sana ya huyu Karemba, na hatutaki kukosana na yeye kwa sababu anasema waliwachwa nyuma miaka mingi, sasa wako mbele. Sasa tukichelewesha pale atasema tunawadharau, na hatuna madharau, tunaheshimu Wakorino na Wakristo wote na Wakenya. Mimi nashukuru sana baba wetu maaskofu kwa kupata nafasi kwa ibada, na tumeguswa sana na neno na tumeshukuru sana. Gavana aliponipigia akaniambia hata kama naenda pale Chicago kulikuwa na maneno hapa, na akaniambia ni nyinyi. Nikasema hakuna njia ingine, kwa sababu nyinyi mlituombea na mkatuunga mkono. Nyinyi ni watu wetu, na kwa sababu tuko area hakuna kazi ingine tuko nayo. Mimi sina watoto nanyonyesha, kazi yangu ni hii tu. Tukasema sasa wacha tujaribu kucombine, tupitie hapa tuombe pamoja na tusaidie kanisa. Nimeleta salamu ya rais wetu William Ruto, mmepokea? Nilikuwa nimemwambia naenda Chicago jana usiku, nikamwambia nimepinduliwa barabara, sasa naenda tena Manyatta. Akaniuliza ulikuwa Manyatta juzi? Nikamwambia ndio. Lakini akasema Manyatta ni watu wazuri, rudi hapo tena na tena. Kwa hivyo msiseme ati tumekuja, si nimekuja tu mara tatu, bado nitakuja. Next year atakuwa hapa Manyatta. Takuja. Na usikuwe na wasiwasi dabweni mambo ya Mbeere South. Sasa si ni mwaka moja tu. Tuko na miaka ngapi? Nitakuwa hapo Mbeere South. Nitakuja Mbeere South mpaka mniambie hapana, enda mahali ingine. So just arrange, will come. Watu wa Embu nataka niseme asante. Kanisa nataka niseme shukurani kwa maombi yenu na kura zenu na mlitushikilia. Again, watu wa Embu hatutachoka kusema asante. Katika kura zetu ya William Ruto president wetu na mimi katika Mlima Kenya, Embu was number 1 kwa kutupigia kura. Na tuko na shukurani. Hatuwezi pata maneno ya mdomo ya kusema asante. Tutakuja hapa kwa vitendo kurudisha mkono from time to time. Kwanza next year nitakampu hii Embu hii. Hii mwaka hii inakuja 2024. Hii ni mwaka wa Embu County. Nitakuwa hapa. Hii maneno yote mnasema tutasukuma. Tondu wega nduri warihwo na uru. Wega urihagwo na ki? Ithuĩ mũtiagĩtuĩkire wega. Ithuĩ tũngĩkĩmwĩka wega kwĩ mahĩtia. Sisi tutakuja hapa. So Karemba, relax. Mambo bado kiambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Mimi ni shukuru huyu governor sana na huyu senator na huyu women rep na wabunge wetu na MCAs kwa umoja na amani ulioko katika kaunti ya Embu. Mnajua kaunti hapa jirani kumekuwa na kivumbi, watu wanaenda kutoana nguo mbele ya Kenya. Kaunti zingine siko shida. Hapa under the leadership of the governor and these leaders, Embu is united in purpose, na ndio mtasaidika kwa sababu ya hiyo umoja. So governor, I want to encourage you, I want to encourage you to continue providing leadership so that Embu County speaks as one, ndio muweze kupata maendeleo ya kutosha. Pia nataka nishukuru kwa huyu gavana kumpigia kura. Haha mutiehĩngĩcire, haha nĩ mwekire ũrĩa kwagĩrĩire, na ndio rais na mimi hata tulimchukua tukampatia chama yetu tawala akuwe mwenyekiti, kwa sababu anatusaidia na kazi yake tunaitambua. Tunataka mumuombee na muunge yeye mkono. Hii kazi inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Hakuna kazi unaweza fanya ya maana na miaka 5, inataka 10 years. Ndio ile miaka 5 ya kwanza ni kupanga vizuri. Sasa pale mwisho, si mnajua Mwai Kibaki aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi, si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono, si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee? Eh? Kaba Mundigi weka hata huyu jamaa, si unaona vile anakaa smart siku hizi? Mungu aitwa nani? Si mtu alikuwa chini sana? Si alikuwa chini? Si Mungu alimuinua kupitia mikono yenu? Sasa unaona vile anakaa vizuri na suti na ng'ara vizuri. Sasa wewe Mundigi uendelee kusaidia hii watu. Hata huyu Double N si amejaribu? Huyu mama mumshikilie. Mumshikilie. Na hii kijana yangu mnisaidie huyu kijana. Najua huyu Mukunji na huyu Mkorino huyu. Unajua rais na mimi sisi hatutaki kuacha hii Kenya na hii mlima vile Uhuru alituacha. Sisi tunaanza kupanga mambo yetu polepole. Na hii vijana mimi naanza tukiwa na rais tunawapanga panga kwa sababu ya mbele. Mtawashikilia, muwaombee. Na nikiona wanakimbia sana naweka speed governor, naambia pole pole. Si ndio? Najua kuna hao wengine vijana wanakimbia sana. Mngoje, tutapanga nyinyi pole pole pole, tunaonesha nyinyi hapa hapa hapa, msikimbie sana. Mnatufuata pole pole, sisi ni wazee, tunawaambia pitia hapa hapa, lakini hivi vijana ni wazuri. Huyu Mukunji, huyu Karemba, they are working well na they are good members of parliament. Na hau nao mutiehengeshire. Please support them. Wacha tuwaunge mkono, tuwasaidie na hao wajaribu kufanya kazi. Ningetaka tu nigusie mambo 3 or 4. 1, kuna watu wanasema oh, hii serikali sijui nini. Tangu independence, the first time ever in 60 years, serikali hii ya William Ruto, president wetu, imeandika walimu 56,000 in one year ndio wasomeshe watoto wetu. Hii serikali tulipoingia tulikuta wale wamama wazee 70 years and above walikuwa nakaa miezi 10 hawajalipwa pesa yao. Kweli ama uongo? Tulipoingia tumewalipa pesa yao yote, na every month kabla ya tariki 28 wanapata ile marupurupu yao, ndio hao wazee waweza kuishi kwa heshima ile ambayo inastahili. Again, mambo ya bolea, tulipoingia tulikuta bolea ikiwa 7,000, tumepunguza mpaka 2,500, na hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Again, tulikuta barabara zote zimesimama, hata hiyo barabara.